Yaani udaku wa motomoto ni kuhusiana pia na Licktone pamoja pia na Gigy Money, penzi ambalo hivi sasa limekuja kwa kasi alafu linaendelea na kuja mujara kabisa, huku kila mmoja akiwa anaamini kwamba ndoa ipo kati ya Lickytones pamoja pia na Gigy Money. Penzi paja, licha kwamba penzi lililopo hapa ni sawasawa la Wema pamoja pia na Whozu. Basi kiuhalisia tunajua Licktone ni mtoto wa 2000, tena sio 2000, 2005. Alafu piga hesabu, mtoto 2005 ana date na Gigy Money. Nafikiri tusiingilie kwenye maisha hayo ama machaguzi ya Gigy Money kwa Lickytones, lakini nikufahamishe moja kati ya trending story iliyopo ni kwamba dada yetu Gigy Money licha kwamba anaonekana kwamba labda yeye anamlea na anaonekana kwamba anatembea tu na kiselengeti boy, ama kiuhalisia tunasema kabisa kwamba yani Licktone ni kibenteni wa Gigy Money. Of course ni kwamba aliweza kumfanyia surprise ya birthday party na pia amekuwa akimtoa out mara nyingi sana. Yani ulimwengu amekuwa akifuatilia kila miondoko. Yani tukijaribu kufuatilia kwamba Lickytones amekuwa akipata nafasi kubwa ya kutambulishwa sehemu mbalimbali kuanzia kwenye maredio, lakini pia hata katika zile big moment, basi Gigy Money amekuwa hana hofu na wala hajutii kutembea na Lickytones, na amekuwa akidai kwamba miaka inayozidi kwenda kama ataendelea kuwa na Lickytones basi yuko tayari kuolewa na Lickytones bila ya kupepesa macho. Nafikiri tusiingilie, tusitie neno kwa sababu mapenzi hayaingiliwi. Kama hatukuweza kuingilia penzi la Wema Sepetu na Whozu, basi the same pia tusiingilie kwa Gigy Money pamoja pia na Lickytones. Na kama tuliweza kuvumilia kipindi kile ambacho Irene Uwoya alikuwa na date na Dogo Janja, basi pia acha tuendelee kuvumilia. Kama tumeweza kuvumilia kwa Harmonize na Kajala, akati tunafahamu umri hauendani, basi tuvumilie na hapa.